Hello?
Yes, habari gani Robin?
Nzuri sana.
Na uko mbali na simu, hebu weka simu karibu na mdomo ili tukupate vizuri.
Naam.
Na unanipata?
Nakupata.
Anti yako jina lake la kwanza ni nani?
Anaitwa Mercy.
Mercy. Na wewe ni kijana wa miaka mingapi?
I'm 20, almost 21.
21, almost 21.
Yeah.
Ulifanyia nini anti yako?
Unajua mi nimekuwa nikiishi na nyanya yangu. Alafu kutoka nikiwa class 1 yeye ndiye amekuwa akinishughulikia. Ako na organization inaitwa Ripples International. Sasa aliniweka huko ndani, wanakuwa wananilipia fee, mambo mingi.
Okay, nakuuliza ni nini ulikosea anti yako? Hilo ndo swali.
Oh, nikiwa form 3 nilimdanganya tunaenda trip.
Oh, ulimdanganya tunaenda trip.
Nikachukua hiyo pesa. Saa sikuwa na nini viatu, alafu nilikuwa nataka kununua simu, nikakataa kwenda trip.
Kwa hivyo alikupatia pesa uende hiyo trip, ulimdanganya kuna trip, na hiyo pesa ukatumia wapi? Kununua?
Nilikuwa nataka kununua viatu na nilikuwa nataka kuongezea ninunue simu, sikuwa na simu. Hiyo ilikuwa form 3 akarealize.
Alafu?
Sasa kutoka hiyo siku akakasirika. Alafu mimi vile alikuwa anishughulikia sana nikakuwa I'm very guilty, as in kila wakati nikijaribu kumpigia nakumbuka vile nilimfanyia, nimekuwa nikijaribu kumpigia simu nashindwa kabisa. Alafu tena nikiwa shule after hiyo wakati sasa ilikuwa inafaa tukifunga shule naenda kwa hiyo organization yake napeleka report form. Sasa ilifika mahali hata naenda nafika kwa gate nashindwa kuingia kabisa juu nilisikia nimemkosea sana.
Hiyo kumdanganya.
Saa unajua yeye ndiye alikuwa ananifanyia kila kitu. Kutoka hiyo wakati akakasirika, nikajaribu kumwomba msamaha nikaona amekasirika sana. Saa kutoka hiyo wakati hata nimemaliza fanya mtihani last year. Huwa najaribu kumpigia nashindwa, na ile kitu najua ni alikuwa ananipenda sana, lakini saa hii ananichukia.
Sasa anakuchukia.
Juu nilimfanyia
Na ni kwa sababu tu ya hiyo kumdanganya hiyo siku moja tu, hakuna kitu kingine ambayo umewahi kumfanyia.
hiyo kitu ingine ni hiyo naambiwa nipeleke report form huko nakataa kupeleka.
Na kwa nini unakataa kupeleka report form?
Sasa unajua mimi vile nilimkosea hivyo nilikuwa ajaribu kabisa, nikifika kwa gate hata nashindwa kuingia.
Ulikuwa unakuwa namba ngapi bwana Robin?
Akuperform nayo sikuwa ana perform vizuri.
Kuperform pia uko na perform vizuri. Kwa hivyo ulikuwa unaogopa kumpelekea report form kwa sababu hauperform vizuri na pia kumdanganya.
Juu hiyo yote kwa pamoja.
Na sasa hivi unafanya nini?
Sasa niko nyumbani tu tunakaa, niko huku nyumbani.
Nyumbani kwa nani? Kwenyu?
Kwa mimi nakaa na nyanya yangu.
O, unakaa na nyanya eh? Kwa hivyo ungependa kuomba anti yako msamaha.
Ningeomba nimwombe msamaha yote yenye nimemfanyia, hata kama hata inisaidia tena. Nilikuwa naomba tu akuwa amenisamea juu nasikia akiwa amekasirika na mimi, hata Mungu mwenyewe angenisamea, angenibariki, yani juu amenisaidia sana na kumkosea, nimefanya kitu ya ujinga.
Kweli kabisa. Ulifanya kitu ya ujinga sana na ni vizuri sana umeweza kujua.
Sawa.
Haya, usikate simu, ungojee tu kidogo.
Naam.
Haya, asante sana. Huyo utatueleza baadaye kidogo.
Hello?
Halo, Bi Mercy, habari gani?
Niko salama?
Mimi naitwa Gidi na kupigia simu kutoka Radio Jambo.
Yes, please.
Sijui kama mali huko umewahi kusikiza Radio Jambo?
Ah, nasikia Radio Jambo, yes.
Huwa unasikiza.
Yes.
Sasa tuko na kitengo ambacho inaitwa Patanisho, ambapo huwa tunajaribu kuleta watu ambao wamekosana katika familia ama katika jamii, alafu wanasikizana na ikiwa wamesameana wanakubali na maisha inaendelea.
Uh-huh. Uh-huh. Uh-huh.
Na kuna huyu kijana anaitwa Robin, sijui kama unamjua.
Robin. Ah, hapana.
Haujui Robin?
Robin.
Anasema we ni anti yake.
No. Robin ama Robinson?
Robinson ndio huyo.
Anaitwa Robinson kwa sababu ameandika hapa Robin.
I am not sure.
Kwa sababu okay, yuko hapa kwa line.
Alafu anaishi wapi?
Robin.
Yeah.
Hebu ongea na auntie ama Bi Mercy.
Hello.
Yes, Robinson.
Habari yako?
Ni Robinson gani?
Ni huku Nkabune.
Oh, okay, Robinson, niambie.
Nilikuwa nakuomba msamaha.
Eh?
Nilikuwa nakuomba msamaha.
Eh.
Unajua kila wakati nikijaribu kukupigia simu ile mambo yote nilifanya, it's like I'm guilty and I just wanted to tell you it was just a moment of stupidity and it was just a moment of stupidity and I'm very remorseful for everything that I did.
It's what?
I promise it will never happen again.
Yeah, but I've been asking you to come to the office. You have never come. What happened?
Unajua mi huwa najaribu kukuja, sometimes huwa nakuja nikifika kwa gate hata nashindwa kuingia juu yenyewe nilikukosea sana.
So mara ya mwisho ulikuja lini? Na sijawahi kuambia umefika hapo.
Ah, sijai kuja, nimekaa sana kaa sijakuja.
Na certificate za shule ulichukua?
Ah, bado.
Eh?
Ah, ah.
Okay, sasa unataka kuja lini? Na
Sa wewe ndio utaniambia juu mimi yenyewe ndio nimeona nipige Radio Jambo juu kukupigia mimi mwenyewe nilikuwa nimeshindwa kabisa.
wewe. Lakini mimi nishakuwa na shida na wewe kabisa kabisa. Si nimekuambia ukuja kwa ofisi mara mingi.
Umeniambia lakini mi unajua vile ile makosa nilikufanyia yenyewe umenitoa mbali yenyewe. Saa nilikuwa nashindwa kukuja, najaribu kukuja yenyewe nilikuwa nashindwa.
Okay, sawa, nipigie basi kwa namba yangu niambie utakuja lini. Mi sinanga shida na wewe kabisa na unajua hivyo.
Umenisamea ile mambo yote nimefanya.
Eh, hiyo nilikusamea kitambo hata siwekangi. Si unajua hivyo?
Okay, sasa Bi Mercy.
Oh,
Yes.
Huyu kijana kwani alifanya nini?
Ah, Robinson ni mwanafunzi nimekuwa nikilipia karo ya shule.
Aha.
Tangu akiwa primary nikampeleka boarding school, akamaliza, akaenda high school.
Mhm. Mm. Mhm.
Nimekuwa nikimlipia karo ya shule.
Mm.
Alafu mara ya mwisho unajua sikuwa nimeenda shule yake, sikuwa nimemtembelea shule.
Mm. Mm.
Mara kwa mara ananipigia simu ananiambia tuko na trip fulani, school trip, tunaenda huku na huku. Namwambia okay sawa, natuma kwa M-Pesa.
Mhm.
Naambia tunafanya hivi hivi, natuma kwa M-Pesa, ananiambia nataka shopping fulani, namtumia kwa M-Pesa. So siku moja nikafikiria, ah, wacha nipitie hapa nione huyu kijana sijaifika shule yao.
Mm. Mm.
Kwa shule hizo trip hakuna kama hiyo.
Hamkuwa na kitu kama trip eh?
Hakukuwa na trip, vitu zingine za uongo uongo hapo. Anyway, sitaki kupeana details, lakini sijai kuwa na shida na yeye, lakini ni vile nafikiri alisikia aibu akakataa kuja tena.
Mm.
Yeah.
Okay, kwa hivyo umemsamehe.
Ah, mi sinanga shida na yeye kabisa, hata hiyo kitu nishasahau zamani kitambo. Hata nikashindwa kwa nini hakuji niendelee na shule, lakini najua siwezi lazimisha mtu ameshafika miaka hiyo.
Mm. Yeah, ashafika miaka 20. In fact amesema na miaka 20 nafikiria eh?
Eh, past 20 actually.
Okay. Wow.
Eh.
Pongezi sana Mercy kwa hatua ambayo ulichukua kumsomesha huyu kijana. Na nafikiri kwamba ana regret kama vile anazungumza pale, na baada hapa labda mtakuwa mnazungumza, mpigiane simu ili labda aweze kurudi hapo muweze kufuatilia mambo mengine eh? Kwa hivyo tungependa kupongeza sana Bwana Robin.
Sawa sawa.
yes.
Maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia auntie kabla tumalize kitengo ama patanisho?
Hello.
Hello. Yes.
Nilikuwa nataka kukwambia I treasure you so much.
Eh.
I love you and I promise I will never disappoint you any other time.
Sawa sawa. You are forgiven and you can come anytime.
Wow. Pongezi sana. Pongezi sana. Na jambo lingine la mwisho Mercy ambayo ungependa kusema ama kumwambia Bwana Robin?
Ah, Robinson sienanga shida na yeye and is free to come and see me anytime.
Mm. Okay.
Yes.
Asanteni sana. Asanteni sana kwa kuzungumza na Radio Jambo. Tunawatakia kila la heri eh?
Asante.
Asante na Mungu awabariki.